Lengo na madhumuni anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, banallahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Wa fi riwaya, katika mapokezi mengine yamekuja, banallahu lahu mithlahu fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea mfano wa kama hicho alichokijenga nyumba peponi. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man bana lillahi masjidan, mwenye kujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu msikiti, saghiran kana au kabiran, msikiti huo ukiwa mdogo au ukiwa mkubwa. Maana wengine wanaweza kaona, wengine wanajenga misikiti mikubwa, lakini wengine wanajenga midogo. Vipi? Saghiran kana au kabiran, huo msikiti kama ukiwa mdogo au ukiwa mkubwa, bana Allahu lahu baitan fil janna, fadhila ziko pale pale, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Katika maelekezo mengine amekuja walau mifsi qatati, huo msikiti hata kama utakuwa mdogo, udogo wake kama lile tundu la ndege, ile tundu ya ndege, ndege inapoingia pale tundu lake lile, basi msikiti hata kama tundu ya ndege, basi Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Allahumma ja'alna minhum. Kwa mnasaba huo inaonekana wazi kumbe kuna watu wanaishi ulimwenguni lakini tayari Mwenyezi Mungu amewajengea nyumba peponi. Yaani wao wanatembea katika ulimwengu lakini tayari wana nyumba peponi. Ndiyo yale ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika safari ya Isra na Miraji, na bilmunasaba leo mwezi 27 Miraji, baadhi ya kuwali ziko hivyo. Wakati anatembezwa Mtume akafika pahala akasikia michakato ya nyayo inatembea peponi, akauliza anayetembea peponi ni nani? Nyayo zile zinatembea. Akaambiwa ni Saidina Bilali. Yaani Bilali yuko ulimwenguni bado, lakini anasikika anatembea kule peponi. Bwana Mtume akauliza ni kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anapenda kudumu na udhu. Yaani kama yuko kazini anafua, udhu umetoka, anaacha kufua, anakwenda kuchukua udhu, anaendelea kufua. Yaani kwa sababu ya kudumu na udhu ndiyo sharafu kubwa. Bado wako ulimwenguni, lakini mambo yao tayari yako huko. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna mimma yalhaqu al-abdu almu'min ba'da mautihi, kuna mambo ambayo atakutana nayo mu'min baada ya kufa kwake. Yaani yeye ameshakufa, lakini kuna mambo bado huku yanaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallama akayataja na akayaeleza mambo hayo. Miongoni mwa mambo ambayo alikuwa amesema, ilman nasharahu, elimu, kasomesha elimu na akaieneza elimu. Yeye hayupo, lakini huku watu bado wanaendeleza elimu, yeye anapata fungu lake. Wa waladan salihan tarakahu, au ameacha mtoto mwema, yale anayofanya mtoto yeye hayupo, yuko huko, lakini anaendelea kupata fadhila zake. Au mushafan warathahu, au ameacha hata msahafu tu, watu wanasomea msahafu kaacha, yeye yuko huko kaburini, lakini thawabu zinaendelea. Hadithi imetaja mambo mengi, mwisho akasema au baitan banahu, au nyumba ya msikiti kama hii ameacha, amejenga, yeye ameshakufa, lakini fadhila zake zinaendelea. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Katika msingi huo na muktadha huo, maana yake nini? Maana yake ni kwamba katika jambo la kujenga msikiti ni jambo kubwa sana. Lau ingekuwa fadhila zake na fadhila zake zinafahamika kwa kila mmoja wetu, angetamani baada ya kusha kujenga huu ajenge mwingine, ajenge huu ajenge mwingine, ajenge huu ajenge mwingine. Lakini Mwenyezi Mungu atupe imani na moyo wa kuendelea kuyafanya mambo haya. Idha raaitumur rajula ya'tadu lahu bil masajidi fashhadu lahu bil iman, mnapomuona mtu anashughulika na mambo ya msikiti, anajenga msikiti, anasaidia misikiti, shuhudieni kwamba mtu huyo ana imani. Si kila mmoja anaweza kuyafanya haya. Haya anayafanya kila yule ambaye mwenye imani ya kweli. Tumalizie na hadithi ndogo, maana mawaidha yangu ni mafupi sana. Tumalizie na hadithi ya mwisho na maelezo ya mwisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Katika hadithi al-Qudusi, yaqulu Allahu jalla wa ala, Mwenyezi Mungu atasema siku ya Kiyama, aina jirani, aina jirani, wako wapi wale majirani zangu, wako wapi majirani zangu? Fataqulu almalaika, malaika watasema, man yanbaghi lahu an yujawiru, nani anastahiki kuwa jirani yako? Nani anastahiki kuwa jirani yako? Mwenyezi Mungu atasema, aina umarul masajid, wako wapi wale wenye kuimarisha misikiti?
Wenye kuimarisha misikiti ndio majirani zangu. Na kuimarisha misikiti ziko namna mbili, maana hisia wa maanawia. Kwa ufupi, kuimarisha misikiti, yule aliyejenga msikiti, wale ambao watakaosalisha, wale watakaoadhini, wale watakaosomesha, wale watakaosafisha, watakaosaidia umeme, wote hawa wanaingia juu ya wale ambao wenye kuimarisha msikiti. Fahania liman amaratul masjid, ni hongera kwa wenye kuimarisha misikiti. Sasa misikiti ya kisasa inatakiwa tuijenge na tuimarishe. Msikiti umeshajengwa, lakini nini cha kufanya kitu muhimu katika msikiti sasa hivi? Tuiendeshe katika sura ya kuweka idara ndani ya msikiti humu, tupange idara ya taaluma. Taaluma ni kitu muhimu sana, idara ya taaluma, idara ya uendeshaji, lakini pia kuwe na kitengo ambacho kitakachoweza kusimamia mambo ya udhalilishaji. Isiwe misikiti tunasali alafu tukafunga tukaondoka, lakini kuwepo na kitengo maalumu cha kuweza kusimamia udhalilishaji, ili mtaa mzima na eneo zima hili kazi ya msikiti ndio ifanywe humo msikitini. Wapi pana udhalilishaji? Yani msikiti ushirikiane na maeneo na ofisi ya mufti na sheha, ofisi za wilaya na mkuu wa mkoa, ili msikiti ndio unafanya shughuli hizo. Yani tupate jambo la kimaendeleo, isiwe kusali na kutoka, lakini tufanye mambo ya maendeleo yaonekane kutoka msikitini. Na hayo ndiyo waliokuwa wameelekeza wakati wa Bwana Mtume. Msikiti ulikuwa hata mambo ya vita, masuala ya idara yanapangwa msikitini pale kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khairul kalami ma dalla wa kalla, ubora wa mazungumzo machache yakafahamika. Tufikie hapa, wanaktafi bihadha. Hadha wallahu a'lam. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Qalla kalamuhu wa kathura maanahu, maneno yake aliyoyasema ni machache, lakini maana yake ni pana na inaweza kutungiwa kitabu, na hicho kitabu wala hakitokuwa kijitabu, bali kitakuwa kitabu na kinaweza kuwa mujalladati. Mheshimiwa mgeni rasmi na hadhira yote, aya ambazo qari wetu alikuwa anatusomea ziligusa mambo ya kuitumia mali na namna gani ya kuitumia. Bila shaka mfadhili ameshatekeleza amana hii kuitoa leo kuweza kuwekeza mradi mkubwa kama huu wenye manufaa duniani mpaka akhera. Kwa hiyo leo mfadhili anaivua dhima katika shingo yake na kuikabidhi kwetu sisi waumini, lakini katika hilo hakutaka akabidhi kimya kimya, ana salamu zake na kateua mtu makini ambaye dakika 5 zitatosha kuweza kuzifikisha salamu za mfadhili Sheikh Muhammad Suleiman Khalfan. Tafadhal mashkuran majura.